Sasa hiyo kaskazini na sio peke yake, Canada ni part of North America, Mexico ni part of North America. Huwezi kuseparate ukazungumzia vitu kama hiko. Angalieni, nenda Google.
US is a country, it's not a continent.
Google hapo ingia mnayo.
Ila jamani, mbona mmetoka nje ya mada?
Hata nashindwa yani.
Wabishi hawa bana.
Mufti akiwa hapo wanatutoa tu kwenye mari.
Unajua, ngoja niwaambieni kitu kimoja.
Ah, samahani, sio mimi, Fred ndo
Saa nyingine
Na mada
Fred na Gloria ndo
tujifunze kusikiliza jamani, tujifunze kusikiliza kwa sababu tunakuwa tunapata vitu vingi.
Funga na ache mada.
Mnajua nyinyi hapo mnabishana bure, lakini alichokiongea Fredi ni sahihi.
Kivipi?
Sheria zinatungwa na bunge, haihusishi wananchi, wanahusishwa stakeholders.
Tueleshe sisi na bunge ni wananchi.
Paka nasema orders.
Bunge. Lakini dada, wabunge ni wananchi, ndio tunataka kukwambia uelewe, serikali ni wananchi.
Stakeholders. Sawa basi baba, lakini mchakato wa kutunga katiba na sheria za nchi ni tofauti jamani, msibishane. Saa nyingine tujifunze kusikiliza.
Namuulize mwananchi huyu anaweza kutoa sheria juu ya afya au mwananchi
Haya, ndio tunakwambia. Kwa hiyo wabunge sio wananchi,
Basi
wabunge sio
anaweza akatoa
jamani,
wananchi. Mimi nataka
sheria juu ya
basi jamani,
nijue.
viwanda?
tuacheni hayo, tuendeni kwenye mchakato wetu wa
Haiwezekani
Kwa hiyo wabunge
kumpiga vita
Sasa
sio wananchi,
Samia, hatutaki.
anasemaje ni wananchi?
wabunge sio wananchi. Naomba niulize swali.
jamani, alichokiongea Fredi ni sahihi, tujifunze kusikilizana.
Okay, wapeni wengine nafasi.
Naombeni
Cholo
Mchakato wa kutunga
ni comment kidogo.
Sasa tuwape watu wengine.
katiba na sheria za nchi ni tofauti.
Mrs. Glory taki.
Hasa hata kama ukisema umtaki ndugu yangu, utafanyaje? Yani tuanzie hapo.
unamtoa vipi?
Yeah, tuandameni tena kama tulivyoandamana mwanzo.
Sasa hiyo kumtoa, si ndio hiyo mwenyewe mnasema kumshinikiza ajiuzulu haiwezekani. Sasa tufanye
Kuandamana unamtoa vipi?
Yeah, kuandamana tunamtoa tunakwenda mpaka Ikulu sisi.
yaani maandamano ambayo hayana kikomo.
Sasa hayo sio ndo maandamano tena hayo.
Eh?
Maandamano ya amani.
Huo utakuwa ni revolution hiyo, ni mapinduzi hayo.
Basi tupindueni nchi basi.
Na niwafahamishe kitu kimoja.
Na kupindua si kosa, kumpindua mtu mtaka si kosa.
Unapindua nchi na bisibisi
Ukifanya maandamano ya kumpindua rais, uombe sana ufanikiwe, kwa sababu usipofanikiwa ni uhaini, na uhaini ni kunyongwa.
Si kosa. Ndo tutafanikiwa sasa.
Sasa kwenye kufanikiwa sasa,
Unajua wewe Dani, hebu ngoja kwanza nimjibu Dani hapa kwenye comment.
upi? Na nyinyi wenyewe hamuna hata kiongozi, kila mtu anakwenda kwa sura yake.
Dani, rasimu ya Warioba walikuwa wanaitwa wananchi kabisa. Jamani, wananchi ndio yenu mtoe maoni.
Kiongozi Marei nitasimama mimi.
Aya, umewahi kusikia sheria labda ya Cyber Crimes Act whatever inaita wananchi waje watoe maoni?
Alafu tuletee constructive argument, hatutaki argument za vijiweni eh?
Acheni ubishi, mjifunze kukua mnasikiliza saa nyingine ili mnani mjifunze vitu.
Okay, what was that? Repeat that again. Umesema kuhusu nini?
Huyu nilikuwa namjibu huyu Dani hapa kwenye comment.
Ah, nilikuwa
Anasema rasimu ya Warioba ilipendekezwa na nani, si wananchi? Then inaenda bungeni, ndo namwambia sawa, walikuwa wanaitwa wananchi watoe maoni.
Yeah.
Amewahi kusikia sheria gani Tanzania wanaitwa wananchi watoe maoni?
Hebu jamaa tuwe tuna tofauti ya katiba na sheria na sheria.
dada, hizo sheria zote wananchi wanatoa maoni dada. Sijui nikwambieje. Mrs. Glory,
Katiba
Jamani, Fredi
ndio maana nilikuwa nakwambia.
Kuna katiba na sheria, vitu viwili tofauti.
ameshaelezea. Fredi hapa ameshaelezea. Wanaitwa wale stakeholders ambao zile sheria zinawagusa moja kwa moja.
Hapana, si kweli. Wanasheria inabidi
Haya, sawa.
Dada Glory, yaani hawa wanabisha kutumia misuli.
wananchi waende kutoa nani kwa wananchi.
Mtu anayebisha kutumia msuli atakupotezea muda sana.
Sio misuli, tunabisha kuelezea fact.
Mwache abaki anavyoamini.
Tuangalie fact basi, sio tunasema tu hivyo.
Na hebu
Mimi nasema kwamba sheria
Wewe hauko kwenye fact, unatumia sauti yako
ni comment kidogo.
dunia nzima wanaotunga ni wananchi, bwana sheria.
kubwa kutengeneza kitu kiaminike hata kama sio sahihi.
Dunia nzima wanaotunga wananchi sheria ni wananchi, ndio wanaweka sheria,
Jamani,
Mafti ni katiba
wanapendekeza.
sio sheria,
babangu wewe, ni
Katiba
jamani,
katiba ndio
imetungwa na
katiba.
inatungwa na wananchi, sheria inatungwa na wabunge bungeni.
wananchi. Wabunge wanapata mawaidha kutoka kwa wananchi.
eh,
Mbunge ni mwananchi jamani,
Na ndio maana
Hapana, mbunge
mnashindwa kuelewa.
ukiisoma Mafti
amconsult mtu yoyote kutunga sheria kule.
hapa
na ndio maana mkiisoma lugha ya katiba iko plain, lakini
Aya, serikali ni nini? What's a government?
Iko plain, haifanani na sheria zingine.
sheria za nchi hii lugha yake iko very technical, huwezi
What is a government? The glory of Fred.
Mafikiri
kuelewa kama wewe hujasoma
What is a government?
nitakushukisha kule chini kwa sababu unatutoa kwenye reli.
sheria.
No, tubaki pale pale. Nilikuwa nauliza swali moja tu dogo, sio hivyo. Mbona mnachangia kitu afu naongea hicho? Digital kashaona point yangu, Abduli kashaona point yangu, amemini, lakini nyie hamtaki kuelewa point yangu. Ninachotaka kusema wote tuko sawa.
Sisi tunakwambia wakati wa kutafuta, hebu sikiliza kwanza, tuna clarify information, usiulize tena.
Mm? Okay.
Wakati wa kutafuta katiba mpya, si Tanzania si Kenya, watahusishwa wananchi watoe maoni yao kuhusu katiba mpya.
Mm-hmm. Yes.
Katiba mpya ikisha kupatikana sasa, mfano kama Kenya kuna new constitution, saa hizi bado kuna sheria zaendelezo kutungwa.
Yes.
Hizi sheria zinazotungwa na wabunge, hakuna mbunge anamkonsulti raia tena ama nini mwananchi, wanatunga wao kwa wao kule, wakizipeleka hizi sheria kwa wataalamu wa sheria, alafu zinapitishwa.
Mm-hmm.
Sijui umeelewa?
Sawa, Jaiva, nimekuelewa na hapo nipe dakika 2 nikueleze kitu kimoja.
Nusu dakika
Yangu nimekubaliana na wewe, nachokuambia mbunge ni mwakilishi wa wananchi. Kwa hiyo mbunge ni mwananchi. Umeshanielewa?
Sawa, tumekuelewa.
Did you get my point?
Jaiva, Jaiva namba.
Mafti, hiyo pointi yako tumeielewa, lakini hapo kwenye hizi kutunga sheria haiapply.
Muulize digital,
Ndugu zangu, okay.
Jaiva, hebu ni comment kidogo.
Okay, mwache, wacha tumsikize Mr. T naye atoe maoni yake. Twende Mr. T.
Asante. Hapa bana tunachanganya, tunashindwa kutofautisha nini maana ya sheria na katiba. Tunashindwa kuvitofautisha hivi vitu. Ukisema sasa, unajua kabisa bunge ni chombo cha kutunga sheria, sio katiba. Kwa hiyo unaposema bunge ndo linatoa maoni kwa hakuna maoni yote linaokota kwa wananchi.
Yes.
Yaani bunge ni chombo ambacho kinatumika kama, naweza nikasema yani kama kubadilisha mlo. Yaani kama kuna sheria ilikuwa inafanya hivi, inaenda hivi, wanashindwa kuitumia vizuri kwenye mamlaka yao au kwenye majukumu yao, wanaibadilisha ili iendane na wanavyotaka. Hiyo ndio sheria. Lakini katiba tunakaa nchi nzima, tunakaa nchi nzima, tunachukua maoni ya wananchi wote. Maanake katiba ni mali ya kila Mtanzania. Ndio maana
Yeah.
inaundwa tume kama ya Warioba ilivyoundwa, wanapita kwa wananchi nchi nzima kucollect maoni ya wananchi, wanasemaje. Lazima wasikilize wananchi tu wanasemaje wote kwanza, alafu ndo tuje tukae sasa. Wanakuja kukaa ndo inaandikwa katiba. Katiba haitungwi bungeni. Katiba ni ya wananchi wote, ndio maana inaweza katungwa muda wowote ule tukihitaji. Lakini sheria zinatungwa bungeni na sheria zinatungwa kwa for essential, yani kwa matumizi yanavyohitaji. Kwa mfano kipindi bandari inauzwa, kuna sheria zilibadilishwa ghafla ghafla, yani haraka haraka, hakuna mwananchi hata mmoja aliambiwa. Tukashangaa sheria zimebadilishwa nini, bandari kauzwa, wakapewa wa DP World. Kwa tunashindwa kutofautisha sheria na katiba. Lakini tunapokuja kwenye sheria sasa, kwenye kuapply hizo sheria na katiba, kama kuna sheria ambayo inaenda tofauti na katiba, automatically inakosa nguvu. Ndio maana mara nyingi wanatunga sheria ambazo hazipo kwenye katiba kwa mara nyingi sana. Kwa hiyo licha ya kuwa na sheria, lakini sheria mama au sheria mama zitakazokuwa zinatumika zinatoka kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo utofauti wa katiba na sheria unajieleza tu wenyewe. Yaani huwezi ukasema bunge pale bunge ni chombo tu kipo cha kutunga sheria, cha kusaidia serikali basi. Ndio maana wanashauriana na mara nyingi inakuwaga ni mapendekezo kutoka kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo huwezi ukaniambia mwanasheria mkuu wa serikali eti anaenda kucollect maoni kutoka kwa wananchi, ni ngumu sana.
Okay, naweza nikaongea kwa utaratibu tu. Naweza nikaongea kitu kimoja. Okay, unajua hapa kuna vitu tunajichanganya jamani wazee. Unajua bunge letu au serikali yetu kuna vitu ambavyo havifanyi kutokana na vile tunavyotegemea au sheria zinavyotegemea. Kwa sababu kitu kimoja najua. Mdau amesema yes, bunge. Wabunge ni wawakilishi wetu. Ndio maana hata Zanzibar wana baraza la wawakilishi. Wawakilishi wetu. Iko lazima tuelewane. Sasa lakini sasa Haimaanishi kwamba kila mwananchi anaenda pale na maoni yake, umeona, ataambia serikali. Kitu cha kwanza. Ni kitu cha pili, kuna kitu ndio maana wabunge wanabidi wavote kila sheria ambayo inatakiwa ipitishwe, kama mnajua. Na ile vote maana yake wewe mbunge wako inabidi ujue anasimama kwenye sheria inayopitishwa au vifungu anasimamia wapi. Na ndio maana kuna uchaguzi. Kama mpendi huyo mbunge wenu, kuna vitu anasimamia sio, mnabidi mumtoe, mweke mtu ambaye vitu mnataka kusimamia ili kule sauti zenu zisikike. Hiyo ndio maana ya kumpigia kura mbunge. Yaani sio kumpigia mbunge tu aende pale akasimame pale kama tu basi. Mnampigia kura ili asimamie nyie vitu ambavyo mnaamini mnatakiwa awakilishe, ambavyo sauti zenu. Umeona? Sasa hiko ndio kitu cha kwanza, na kila sheria bungeni inabidi kuna vote. Ndio maana ya vote. Ingekuwa kama tu wanaenda tu pale barazani kuongea, ilikuwa ina haja mavote. Lakini tunaposema hivyo haimaanishi kwamba sheria zinafuatishwa na vote hivyo. Imetakiwa sasa hivi wabunge wote CCM whatever, huwezi kupinga kitu. Lakini ukiangalia hata mabunge mengine, ukienda Ulaya, ukienda Marekani, the reason why wanavote wananchi, kwa sababu wale wabunge wakienda bungeni wanavoti zile miswada ya pale ambayo wanawakilisha wananchi. Hizi sheria ndogo ndogo ambazo mnasema, kuna sheria zingine zinaweza zikawekwa wewe ambazo haziwezi kukuaffect wewe, lakini kimuaffect mtu mwingine sehemu nyingine. Mambo tofauti, kuna wafugaji, kuna mambo ya usalama wanaokaa mipakani, unaona. Kwa hiyo inategemea nyie sasa mna sauti gani pale. Hizo ndo miswada ambayo watu wanaangalia. Ndio maana sasa sisi hatufuatilie hata wabunge wetu wanasimamia nini, sauti zetu kwenye sheria za serikalini, na of course kutokana na structure na siasa zetu za Tanzania, lakini sio maana kutengeneza bunge na hii na kila ngazi hii. Rais ni mwakilishi wetu, kama vile bunge ni representative wa wananchi. Rais, bunge, hata hiyo mihimili yote, hata judiciary inabidi kusimamia haki za wananchi. Kila kitu kinaanzia kwa wananchi. Yaani ukisema kwamba wananchi wako magogo kwa sababu wale wamekaa kule juu wanaburuza wanataka, sio kweli. Wale wote ni wawakilishi wa wananchi, na ndio maana hata wananchi wakisema kitu fulani inabidi wasikilize. Ndio maana hata hii inaingia mpaka maandamano na kila kitu.
Bwana Digital,
Hicho ndio kitu ambacho
Thank you very much. Thank you very much. Yaani ndio hicho nitaka nielezee ulivyoelezea. Na hivyo hivyo.
Bwana Digital, hatujakataa
Ila Mafti,
Bunge ni National Assembly.
ulichokisema.
Fred, ngoja nikusomee hapa.
Yesu, bunge ni National Assembly.
Bunge National Assembly.
Oh?
National Assembly is acted as a body that would represent the need of the people. Ndio bunge. Kwa hiyo mbunge ni mwananchi. Google hapo sasa hivi itakwambia nilichokuandikia na digital alichosema.
Sasa si ndo maana sasa Mafti, si ndo maana hata Abu Swahili alisema, mfano labda kuna sheria fulani ya kuhusu masuala ya afya inatungwa, wanashirikishwa ma stakeholders kwanza, huwa zinapelekwa na labda waziri wa wizara fulani, wanaita stakeholders wachache, sio kama katiba.
Umeona?
Mbona tunabishana vitu ambavyo yani hata havina msingi? Tubadilisheni hebu topic
No, sio hivyo dada ulivyosema.
Na
Wanaotengeneza sheria ni member of no, hapa inasema National Assembly.
kweli tena.
National Assembly ndio wanatengeneza sheria ambao wanaitwa wabunge. Na wabunge ni watu, ni muhimili iliyotoka kwa watu waliomchagua aende kurepresent.
Sawa,
Hiyo stakeholder hamna hapa. Hakuna kitu kinasema,
haya.
National Assembly ni mbunge.
tunasoma hapa mbele. Nasoma mbele yangu hapa.
National Assembly ni mbunge.
Eh? National Assembly ni bunge.
National Assembly maanake ndo wabunge.
National Assembly manake ni bunge kwa Kiingereza. Wewe ulikuwa hujui? Yaani tuanze kufundishana Kiingereza sasa hivi.
Na member of parliament, na member of parliament ni nani?
Member of Parliament itakuwa nani?
Sisi tuna National Assembly, sisi member of Parliament.
kuna tofauti jamani, kuna Senate, kuna senators,
Ngoja nikwambie,
Member of
member of parliament.
senators na nani, sisi tuna,
Parliament itakuwa nani?
They're all the same.
yes, hao wote ni moja.
Kutokana na structure ni moja. Hiyo msichanganyishe sasa hapo kuongea hii ni moja.
Hiyo ni moja. Wanataka tufundishane Kiingereza, umeona?
Nchi zingine wanatakiwa tofauti. Kwa hapo tunaenda nje ya mada.
Walimu wao wanashindwa kuelewa.
Ni moja.
This is what I'm trying to say. You didn't know that National Assembly is a bunge? It's like a house representative. Nianze kusema nani? Yani, it means and never mind.
Bwana Digital. Bwana Digital.
Yeah.
Ya, nilitaka nikwambie kitu kimoja ni kwamba mawazo yenu mnayoyasema mko sahihi kwamba mbunge ni mwakilishi wa mwananchi, hatujakataa. Lakini tunapokuja kwenye swala la utungaji wa sheria ni kazi ya bunge.
Yeah.
Na kwa nini kwamba wabunge hawezi kuburuza kama ulivyosema wewe? Ndio maana tulianza na pointi ya kwamba sheria yoyote itakayokinzana na katiba, hiyo sheria ni batili, kwa sababu itakuwa tayari imeenda kinyume na matakwa ya wananchi waliotaka wakakubali kwamba sisi tutaongozwa na katiba hii.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba je, sheria zingine zote ni mkazitunge, lakini zisiende zikakiuka au zikaenda kinyume na matakwa ya sheria zinazopatikana ndani ya katiba.
Ya, lakini sasa niongezee ni kitu kimoja, nikupe mfano.
Sijui kama hapo, hiyo ndio point nataka nikukumbushe. Yaani kwa nini unasema? Kwa sababu ulitumia point ya kwamba hawawezi wakaenda wakajitungia tu wakaburuza buruza. Maana yake ni kwamba katiba ilishatungwa na wananchi, wao wamehitaji waishi maisha fulani, moja mbili tatu.
Yes. Na nakuelewa. Sasa ngoja nikwambie sasa consequence. Nikwambie ambacho kitu ambacho kiko chini.
Kwa hiyo wewe ukitunga sheria yako ikaenda kinyume na wananchi, maana yake ikaenda kinyume na katiba, maana yake hiyo sheria itakataliwa.
Ngoja nikwambie kitu ambacho sasa sisi ndio maana nikakwambia ndo maana nikwambie sasa, ndo maana nikakuelezea siasa za Tanzania ni tofauti kidogo nchi.
Leo utaniambia sheria ya madawa, sheria ya madawa hospitalini anatunga mwananchi, sheria ya viwanda, sheria ya viwanda anatunga mwananchi, sheria ya kodi ya ulipaji kodi anatunga mwananchi.
Ngoja nikwambie, listen to me. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie sasa. Ngoja, no, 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 ngoja nikwambie sasa. Ngoja nikwambie sasa. Listen to me. Sasa unaenda, ngoja nikuelekeze, nikupe shule kidogo sasa napoenda. Ndio maana nikakwambia
Hataki kujifunza.
Bana nyie
kidogo nakuelekeza, tunakuelekeza mimi point yangu. Okay, ngoja nitetee point yangu. Mimi ninachosema ni kwamba okay, hivyo vitu kutokana na serikali the way tunavyo operate, lakini dhumuni ya bunge nikwambie sasa, power ya mwananchi iko wapi? Na ndio maana nakwambia wabunge wanavote. Power ya wananchi unajua iko wapi? Huyo mbunge anaweza akafanya wakatunga sheria wanavyotaka, lakini power ya wananchi iko kwenye kura. Huyo wewe unabidi ujue mbunge wako anasimamia vote kitu gani kwenye hizo sheria. Hiyo sheria kama yeye mbunge wako unaona vitu vinapingana na wewe imani yako na vitu vyako ambavyo mnavitaka, mnamvote out, mnamwita mtu ambaye atarepresent nyie.
Unaweza kuwa na stability ya mawazo bana, maana unahamahama sasa,
Sasa na mbunge
Haya sasa kiongozi, bro, nyamaza
Ndio na mimi namshangaa hapa.
No, hajama, mimi namuelewa.
kidogo. Bro, samani kidogo.
Nyie hamtaki kuelewa.
unahamahama sana,
Amehama.
Bro, samani kidogo.
Ah,
Hicho anachozungumza
Jamani, jamani,
hajama, nyie hamtaki
tukikubali.
au watu
kuelewa.
Swali kidogo tu hapa.
washachanganyikiwa nini?
kwa sababu nachokwambia
Bro, hicho anachokizungumza tukikubali hivyo hivyo anachotaka.
samanini kidogo. Jamani, samanini kidogo.
Mimi tuna swali langu kidogo.
Samanini kidogo. Ticha Mohamed.
Yule mbunge anayechaguliwa na rais sasa, je, yule anakuwa anafanya kazi gani?
Huyo appointed.
Mbunge anayechaguliwa na rais.
Yeah, wanakuwa appointed kwa rais.
Eh,
Kuna viti vinawekwa, viti maalum. Vitu maalum vya wabunge.
Kazi ni sawa, hiyo si amepewa power tu.
Hebu sikiliza Mafti. Mafti, sikiliza kwanza.
Ya wale, yeah.
Ngoja kwanza nikazie maana tunapokuwa tunabishana ndo tunazidi kukumbuka vitu. Ngoja kwanza nikazie kwenye hii issue ya utungaji wa sheria, sawa?
Okay, sawa.
Kwanza kutunga sheria ni mlolongo.
Sawa.
Nimekumbuka huo mlolongo unaanza na nini? Policy. Unakubaliana na mimi Fred, si ndio?
Ndio, ndio,
Kabla ijawa sheria inakuwa ni policy, sawa?
sawa sawa hapo tuko sawa dada, tuko sawa hapo eh.
Ambapo hiyo policy inapelekwa, it's either waziri wa wizara fulani au stakeholders ambao hiyo eneo la hiyo sheria linaenda kuwagusa wao moja kwa moja, kwamba wao ndo wanapeleka yale mapendekezo, bwana, tunataka sheria fulani itungwe kutokana kuna mambo fulani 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 yanaendelea na hakuna sheria hapo, au tunataka sheria fulani iongezewe vitu au vitu fulani vitolewe au ifanyiwe maboresho kutokana kwamba hii iliyopo sasa hivi haiendani na hali iliyopo.
ndio, ndio,
Sawa?
Yeah.
ndio.
Sasa mnaposema kwamba si wananchi, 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 wananchi gani?
Yeah. Ah ah.
sasa. Okay, mimi nataka niulize swali moja jamani.
Dada Glory, dada Glory. Ngoja ngoja Digital subiri. Digital subiri kidogo.
Yeah, okay.
Fred subiri kidogo. Yaani ilivyo ni hivi. Bungeni pale inapelekwa hoja. Hoja ima inaweza ikapelekwa na wizara au ikapelekwa na mbunge.
Ndio. Ndio.
Na akipelekwa na mbunge peke yake inaitwa hoja binafsi. Ile hoja inakuwa au wizara inakuwa imewashirikisha wadau wa lile eneo husika. Mfano kama kwenye afya inawashirikisha wadau wa afya.
Yes. Ndio.
Wadau wa afya wanaweza wakawa wamiliki wa hospitali za private, wa taasisi za afya pamoja na wananchi wakati mwingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hawa wanaostiri ni wananchi. Yaani wadau hatuwezi kuwatoa kwenye wananchi.
Sasa Abu Swahili sio kama mchakato wa bunge, wa katiba unavyokuwa.
Hapo unajichanganya bro.
Mchakato wa katiba ni tofauti, mnatangaziwa wananchi tena mnaitwa, yani jamani, jamani, jamani njooni, mnaitwa.
Mchakato wa katiba unakuwa ni nchi nzima. Ya ule ni wananchi nzima. Ule mimi sikatai, ule ni wananchi nzima.
Kuna sheria
Ila huu
Na ndio maana
zinatungwa, mnashangaa tu zimetungwa.
Miss Glory,
Abu wale watu usiwageuze kuwaita wananchi, kwa sababu mwananchi anatafsirika kama mtu layman, yani mtu yoyote ambaye ni mkazi wa Tanzania, hata kama hana elimu yoyote wala ujuzi wowote, lakini kuna maisha fulani anayatamani.
Yes.
Ndio hayo maoni yanayotengenezwa kwenye katiba.
unajua Fred,
Hapo sasa tofauti kwa sababu
Kwa maana gani?
Na ndio maana Abu Swahili, Abu
wao ni wananchi, kwa sababu hata wao wanapiga kura mzee, hata wao wanapiga
ngoja ngoja
Swahili,
kura, wao na wako above the law, wao ni wananchi.
Miss Glory, ngoja Miss Glory, ngoja subiri,
Abu Swahili, ngoja nikwambie kitu
Twendeni
ni hivi.
Wote ni wananchi.
kimoja.
kinidhamu kidogo, ongee mmoja mmoja.
Mwachie Abu amalizie. Abu amenge, mimi Digital na Abu, yani naona tuko kwenye one line. Then anavyoelezea Abu ndio hivyo hivyo. Ngoja tumsikilize Abu.
Yaani ni ipo hivi, wale wadau wale wanafuatwa wadau wa eneo husika, stili bado ni wananchi, isipokuwa kwenye katiba ile ni general, lazima wachukue wananchi wote.
Lakini sheria ambayo inahusu afya lazima tuwafate wadau wa afya peke yao, ni wananchi nao wale, lakini wapo kwenye eneo la afya.
Kwa hiyo unataka kuniambia hiyo eneo la afya kama angekuwa wanafanya maexpert peke yake ambao ni ambao yani tukute wameajiriwa watu wote ni sio wakazi, sio wenye uraia wa Tanzania, utaita wananchi?
Inapokuja Hapana, haiwezi kuwa hivyo sasa bro. Mfano kama
Sasa unasemaje haiwezi kuwa hivyo? Kwani inazuia? Kwa mfano wewe hapo unazuiliwa kama kuna taasisi fulani inaendeshwa kwa kutumia watu wa nje, inazuiliwa au haiwezi kutoa changamoto inayoikabili kwenye yale mazingira?
yani, na ndio maana unasikia, na ndio maana Fredi, na ndio maana inapelekwa bungeni, waziri anapeleka kama hoja. Ile hoja ikianza kujadiliwa na ikipita, kwanza lazima ipite, sio kila hoja inajadiliwa. Ikipita kwenye bunge, bunge wanaifanya, ikishapita kwenye bunge inatoka kwenye jina la hoja inakuwa muswada, alafu inajadiliwa na bunge.
Haya, labda nikuulize swali. Sheria TCRA alishirikishwa mwananchi gani?
Da, wadau walishirikishwa.
Ya, usilazimishe bana. Haya, sheria ya viwanda nimekuuliza, au sheria ya kodi,
Kaka,
Hebu
mwananchi gani alishirikishwa?
ngoja nimsaidie kaka. Kaka hapa angalia kaka, si uko karibia na nani?
hebu hebu
Kaka uko karibia na Google. Google hapo takwambia sheria ya Tanzania inatengenezwa na bunge na rais. Umeelewa kabisa?
hebu ngoja, hebu ngoja, hebu
Huwezi ukatengeneza sheria
Sasa sina tumesema inatengenezwa na bunge.
ngoja ni
bila kuingia bungeni na rais, na bunge ndio wananchi.
Okay, kidogo kidogo, hiyo sheria
naomba
Mimi ninachoomba aongee mmoja mmoja, tuwe ni wastaarabu, aongee mmoja mmoja ili tupate faida.
ilivyotengenezwa, swali langu. Okay, yeah, swali langu mimi, swali langu na swali langu katika sheria zinavyotengenezwa na wabunge hizo, okay, zinapitishwa kwa voti bungeni, hazipitishwi au zinatengenezwa? Mimi swali langu nataka, yeah, zinapitishwa kwa voti, hazipitishwi?
That's a good question. Freddy, fungua mic ujibu.
Wabunge wanaivoti wavote, wabunge wote, sio wale tu ambao wanataka hiyo wakilishi, no, wabunge wote wale
Miss Glory na Freddy, jibuni hilo swali. Very good question.
wanavoti wavote, kama nyewe mnajua.
Hivi point yako ni ipi? Kwa sababu gani?
My point is,
Sisi
Wanavoti hawavoti,
ndio maana naenda point
tumesema sheria zinatungwa
jibu basi.
yangu ni point yangu ni kwamba point yangu, na ndio maana kila mbunge atavote, hata kama wewe sheria sio ya wapi, lakini bunge zima lina vote, na ndio maana nachosema wananchi sisi hatufuatilii.
na bunge. Ndio.
Sasa wewe kama mbunge wako unaona ana support ile kitu, ile sheria, na wewe uipendi, wewe una haki ya kwenye kura yako. Sasa katika kugombania ubunge wale unaweza kumvote out kwenye, kwa sababu sasa ubunge wetu hatuwakilishi, kuna A B C D, unaona kila mwananchi ana hiyo, hiyo ndio power
Yeah.
Bo, sheria
ya kuvote.
Yule
ishapitishwa na
ngoja
anakuvotia wewe.
serikali.
niwaulize swali basi, maana
Alafu wewe unakuja mbunge
Hiyo ndo
Yule mbunge
unakuja
maana mimi sisemi kwamba ndo Tanzania kitu kinachotendeka, lakini hiyo ndo yani ndo dhamira yenyewe, ndo maana yake dhamira yenyewe inatakiwa iwe hivyo.
anakuvotia wewe. Ndio maana yake.
Kama tungekuwa tunaenda hivyo, hata ukiangalia nchi, mtu kama mtu yoyote ambaye ukimuuliza yuko Uingereza, yuko Marekani, atakwambia wabunge wao ndivyo wanafanya hivyo hivyo.
Hata Kenya iko hivyo.
Hata Kenya, yeah,
Jaiva huyo hapa muulize. Hata Kenya iko hivyo.
kwa
kama mtu mbunge wako unaona anavoti vitu ambavyo sio bungeni, mnamvote out kwenye kura, na yeye anabidi aje ajitetee kwa nini anasimamia sheria hiyo, sheria fulani ambayo alikuwa anaisupport.
hiyo ina maana katiba yetu tulionayo sasa hivi,
Lakini sasa sisi hatuna upinzani, hatuna nini, ndio inapokuja shida hiyo na kila kitu
Kazi ya bunge. Kazi ya bunge, blaza, kazi ya bunge sio kutunga sheria tu. Unaposema mbunge anawakilisha wananchi, haimaanishi kwenye kutunga sheria tu, hata kupeleka
ya, lakini hiyo
Haya, nani
matatizo ya wana.
kutunga sheria is a part of it, huwezi kuitoa, lakini ni kiungo kimoja na kiungo kikubwa sana, kazi kubwa sana, huwezi kuitoa ukaleta kazi zingine zingine na ukasema hiyo sio kazi yake peke yake.
kasema kutunga sheria? Sio kwa ajili ya kutunga sheria tu, kazi ya bunge.
Lakini kipande cha kutunga sheria kwenye kitengo cha kutunga sheria ya bungeni haina maana kwamba anatunga ni mwananchi.
Hapo unakuwa unakosea.
Mwananchi yeye ameshatunga katiba. Ndio maana wewe unapoenda kutunga sheria yako ifate ifanane na ile ya mwananchi, ifanane na ile katiba.
kwa hiyo hii katiba tunayoiona mbovu sasa hivi, mnaamini kwamba walishirikishwa wazee wetu kipindi kile wakaipitisha?
Walishirikishwa.
Hamuna kitu kama hicho.
Hakuna kitu kama hicho.
Alafu nikwambie kitu blaza, kwenye hii katiba, sawa?
Haya, na wewe CBK tena ndo umeleta jambo jipya.
Katiba sio mbaya.
Haya.
Hii katiba sio mbaya kama watu wanavyofikiria.
Ninawauliza hivyo kama nyinyi mnaamini kwamba katiba wanashirikishwa wananchi, katiba hii tunaiona sasa hivi ni mbovu, wazee
Na ndio maana
Sasa bro, katiba mbaya, usijasema kuwa sio mbaya, katiba mbaya.
wetu walishirikishwa, ni mbovu.
nisikilize nikwambie kwa nini nimekwambia sio mbaya.
Mbovu bro.
Nisikilize kwa nini nakwambia sio mbaya. Unajua ukiwa na mwemko kuna vitu vingi unaweza ukapishana navyo. Hii katiba ina lengo, ilikuwa na malengo mazuri tu, sawa? Na ndio maana ukiangalia kwa wengi waliotangulia waliwahi kusema, akina Nyerere, akina nani, kwamba hii katiba ni nzuri iwapo ikitumika vizuri, na ni katiba nzuri kuliko katiba zote duniani. Yaani kama itatumika vizuri. Shida inakuja kwenye matumizi.
Kwa sababu lengo la kuitoa hii katiba ilikuwa ni kumpa mamlaka mtu mmoja ambaye anaweza akawa na busara na uwezo wa kuongoza akaiendesha, kwa maana ya kwamba awe na final say kwa kuratibu kila jambo, ili kukwepesha mabishano mabishano kama tunavyobishana hapa. Mfano mimi ningekuwa ninatumia katiba hapa, alafu mimi ndo kiongozi wa hii live, manake hata ubishi ambao una maana ningekuwa naweza kusema huu usifanyike kwa sababu unatupotosha, manake ninaitumia ile katiba vizuri. Sasa nikisema ninatoa uhuru wa kila mtu, nisikilize,
Kwa maana hiyo demokrasia ndio. Lakini hiyo sio demokrasia.
Vizuri sana bro, ulichokiongea bro ni vizuri sana lakini sasa bro, kuna kanuni moja hivi, kinywa ni chako wewe, ukikitumia vibaya inakuwaje?
nisikilize basi. Ndio maana yangu nimekwambia kwamba shida sio katiba.
Sasa ngojea ndo bro, sasa ndo nikakwambia hivi bro, sikiliza
Mwache amalize kuongea.
Unasikia bro, nimekwambia katiba yetu haina shida. Labda tumesema ikiwa utatumia vibaya, kwa sababu ukija kuangalia hata mwanzo wa sheria mwanzo hapakuwepo kitu kinaitwa sheria, ila watu waliishi kwa tamaduni fulani, lakini wakawepo watu wenye busara na hekima, wakawa wanawaongoza wenzao kwa kutumia zile busara zao, wakaanza kuzitumia zile busara zao kuzitumia ili zitumike kwa wengine hata ambao hawana, basi wakawa wanatuma, bwana, unamjua mfalme fulani alisema moja mbili tatu, kwa hiyo hata wewe inabidi ufuate kile alichosema mfalme, kwa sababu alikuwa na hekima. Sasa maanake tunasema hivi katiba yetu tunasema
Sasa ndugu yangu, ukisema hivyo, yani tunamwamini, huwezi kumwamini binadamu, kila binadamu duniani. Hiyo huwezi ukaguarantee kwamba utapata
ah ah
Ni kweli.
kiongozi ambaye atakuwa na hekima bila kumchagua, bila wananchi kumvet, kuangalia huyu anafaa au hafai. Yani hapo sasa umeenda nje ya mstari.
no.
Yani unazungumzia ni kwamba umeona.
Ah, sawa, mimi sijakukatalia.
Sasa hiyo katiba yani inategemea kwamba mwanadamu awe na busara, umpate mwanadamu busara, lakini asipokuwa na busara katiba haifai.
Ili mimi nilikuwa nafikiria tu.
Sasa tutakuwa tunacheza au unakuwa unacheza hapo nani karata hapo.
Sasa busara, haya haya, huyo mwanadamu anayeingia para anamweka nani?
Umeona?
Kumpata busara si wewe tu ndio
bro, sikiliza
Si
unaipiga kura.
maamuzi ya wengi, sikiliza bro, samani kidogo bro, nakwambia hivi, sikiliza, kwenye maamuzi ya wengi,
wanadamu wote ambao wananchi wote vichwa vingi ni bora kuliko kichwa kimoja. Hivi hujajuaga hicho?
Nafahamu, ndio maana wanasema mass never do wrong.
kwenye jamii ya watu milioni 60 hapa hatutumii busara.
Sijui kama unanielewa bro.
Sikiliza bro, kwenye watu milioni 60 huwezi ukasema tutumie busara kwenye watu milioni 60, na hicho kipindi cha nyuma ilikuwa pengine watu tukate nusu, milioni 10, uje utumie busara. Kila mtu kakulia na malezi yaye kwao, anabadilika kutokana na mazingira.
Haya,
Ulo mazingira uliolelewa wewe ndio nilolelewa mimi. Ukizungumza katiba unazungumza muhimili huo.
mfano teacher, labda nikuulize kitu kimoja. Unaweza ukaniambia kifungu cha katiba ambacho kibaya, ambacho unaweza ukaniambia hiki kifungu ni kibaya?
Katiba mimi naweza nikakutajia ni mbaya.
Haya, nitajie moja wapo ambacho
Katiba 41 kifungu cha 41 kurasa kifungu cha 41
kinasemaje?
kinasema mamlaka yote, kinasema hivi,
Eh,
yaani mamlaka yote atakuwa nayo rais, mamlaka yote atakuwa nayo rais.
ndio, ndio, ndio.
Alafu vile vile
Anakuwa Mungu.
yaani jambo lolote atakaloliamua rais.